Bugo-Sud, wakimbizi Butoi na wenzake walihuzunika sana kuona pahali ya kuwafungulia kempi, serikali ya Bugo inaongeza idadi ya waskari na polisi kwa ulinzi wa kempi. Pia habari za kifo ya Shefu Ndeko kwenye mitandao pa Bugo inaongeza woga na wasiwasi kwa wakimbizi. Tujielekeze pa Bugo-Nord. Uhusiano inaanza kurudia polepole kati ya binti Mutoni na kijana Kambale. Hali hiyo ilionekana wakati Mutoni alimpatia Kambale telefoni yake ambayo aliweza kuyasahau msale ya sport. Unahitaji kujua itaendelea namna gani habari hizi za Bugo-Nord na Bugo-Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki.
Basai balobi bamoni yo na boîte na ambiance na mobali ya sika asimbi yo akozenga luketu kaluketu di mwana nketu ezenga luketu.
Ayayayayaya. Mzee, rudisha ile mwimbo. Unaweza kata miziki aina niko kupiste.
Lakini Charlie, unazaenda bakia na kuchunga mo mpaka saa ngapi?
Rudisha muziki papa.
Eh? Ni leo ule unaanza tumia kale kachupa kamoya pale na upendi maliza. Kumaliza umalize na kulomba ingine ulombe ingine.
Eh bwana ka 6. Biashara ni kupatiente.
Niko patient.
Rudisha ile muziki. Endelea tunapiga muziki. Komanza tupite tu pale nje. Anasikia tu shindo. Na anaingia humu.
Ah, Charlie.
Muziki inaleta ba client.
Ah.
Eh.
Charlie, acha kunidistraire. Ilishakuwa usiku sana Charlie. Wewe unaona sasa vile nani tena mwenye ateza pita ateza ingia mnganda sasa hivi?
Ya, batakuya.
Angalia gisi nje kote kusha kauka. Charlie, turudie kunyumba rafiki yangu. Hii masiku mwingine ya Bugo haiko bien. Angalia hata kusaa ishakuwa 23h.
Ah, eh bwana. Unaweza kuwa na rezo bwana. Hata na mimi nishona kama hiyo gouvernement natepeta depinde kwa gonjwa. Comment expliquer chef mzima udari anaweza toroka mwa ile prison ya Kabambi vile? Ae ae.
Acha kusema Charlie. Cha kushangaza tena mubyote. Make mimi nilishiwa mshe. Mugini sa Bugo. Banaweza ipatia mwanamke mshe. Make walikosa hata mwanaume mmoja mwenye wanaweza tia pale mwenye anaweza fanya ile kazi.
Yeah. Ya. Yeah. Ule njoo wa bure wa bure wa bure.
Eh.
Mimi nakwambia. Unaona chef ndeko mweko mkoma. Matumikio yake inaweza shinda mara mia mara mia ya ule Marguerite mko nasema.
Mshe, mimi niko na regret.
Eh bwana. Unaona sasa hivi. Bale bakimbiza bale watu kutoka nje ya Bugo. Mimi nakwambia bataanza tuchekea. Hatutakuwa tena vya kusema. No sababu kama bale ndio wanaleta mzozo huku kwetu.
Charlie, na iko ile tu. Na hivi gisi udari naye ashatoroka mprison. Ndio vitu vinaribika. Hatutajua tena usalama mdogo ilitokea wapi. Kama ni kwa udari, kama ni kwa wale wengine wenye unasema, maki antuka vitu. Sijue, antuka siwe kama Margarita atajitosha mwa hii dossier.
Mzee Kasiksi, eh bwana.
Iko nguvu sana.
Acha nikunya kabiri kangu ka mwisho, niangalia nkonyenda pita.
Sana mshe.
Watu yote bakale chini.
Hakuna vya kufanya basi. Inakuwa tena.
Ale, mikono yulu. We, mikono yulu.
Ndio mzee.
Pardon, papa.
Ndi mzee Kasisi.
Mzee baba.
Sangapi hii ya wafunga inganda?
Shefu Karash. Haki ya Mungu mimi nakuapia. On hata fungulo hizi mkono nilikuwa nafunga, nilikuwa naanza toka baba, nilikuwa tafuta enda.
Tunaenda baba.
Angalia.
Angalia hata wewe peke vyangu.
Mungu mnaniangalia mkose shaka fasi yote. We, pita huko. Na wewe kuya tuangalie ingambo ingine.
Mama mzee Kasiksi. Iko sai musakoni juu ya kutafuta udari na wale watu yake. Njoo mwenye biko wanatafuta. Aone sasa kama hii mwingine.
Charlie, Charlie. Acha, acha Charlie. Polisi akosake kisingizio. Utatuma we Charlie, acha, acha Charlie, acha. Charlie, unaona ule polisi mwenye alienda kule ngambo ya kontware. Franga zote ziko furugeli mtirware.
Uliacha makuta mule na yeye.
Mungu we. Yo, resete yote ya posho Charlie.
Atazibeba.
Lare yangu inaenda Charlie.
Ni. Msimame pale mtufuate. Di policier, mubakamate.
Papa tunafanya nini? Nilikuwa nakunywa chupangu tu hapa.
Mkubwa. Mnatubeba wapi baba? Mnatubeba wapi?
Nilikuwa nakunywa tu pombe yangu hapa.
Twende, twende.
Mkubwa Karashi, tunaenda wapi baba?
Très très bien les filles, très bien kabisa. Voilà. Mwendelee kuruka kamba. Pale ni sawa. Msistope l'exercice, msistope hayo. Ah. Mkazane kabisa ba fille, très bien kabisa. Sasa ba garçon, mimi sibaelewa.
Hawafake vile.
Mwalimu.
Kama mtu kafa pompage, anapaswa kujikaza sana, anashuka chini mzuri tena anapanda mzuri. Hapana kushia katikati.
Eh.
Unanielewa?
Ndio mwalimu.
Bo msope kwanza.
Ndio mwalimu.
Bo, msogea basi huku.
Mimi nasikia kizunguzungu.
Msogea huku. Bafia msogea huku na nyie. Bo, hasa vijana, vitu biko hivi.
Mwalimu. Eh.
Ile siku tulishiaka ku 30 pompage.
Eh.
Sasa leo mujikaze sana mufikie ku 50 pompage. Na bafia nao mujikaze bafike ku 50 saut à la corde.
Ndatangaye mwalimu, mwalimu.
Sawa? Tunaelewana?
Oya pe.
Bandugu musiogope.
Mwalimu ni vya nguvu.
Musiogope antuka. Tuanze kulimwa sawa?
Sawa basi mwalimu.
Esprit sportif?
Esprit sportif.
Tuko tayari?
Ndio mwalimu.
Tuko tayari?
Ndio mwalimu.
Okay. Tuanze basi tena.
Ndio mwalimu.
Ah.
2 3 4 5.
Kamata kule narushe cyane. Yo. Mbona niko na shida? Nezele. Lukamba lunataka tika.
Kambale?
Mwalimu.
Mbona unastopia kufanya pompage?
Hapana hata.
Jikaza basi rafiki yangu.
Ndio mwalimu.
Unajua wakati mtu uko sportif, anapaswa kuwa na endurance.
Ndio.
Ni lazima sana kabisa.
Ndio.
Na hii pompage uko unafanya itakusaidia sana kurudisha biceps yako. Utakuwa na vilali kubwa kubwa kabisa. Una comprendre?
Ndio mwalimu.
Bo, changamkia sport basi.
Ndio mwalimu.
Au umechoka deja?
Bon, hapana mwalimu, siachoka. Naendelesha tu.
Okay. Sasa kwa probleme gani?
Mwalimu. Sina kunjua ingie.
Ingia na nini?
Tangu tuanze mazoezi. Niko naona sawa vile hali ya mtima haiko mzuri.
Abo?
Ndio.
Hai tu.
Mwalimu. Mtima iko nashindwa ruka kamba. Iko siku na shida.
Akini kuna raison.
Ndio.
Kuna raison apparemment kabisa. Kwa sababu mtima haiko bien. Mutima. Mutima.
Oui mwalimu.
Cha kwanza pa kidogo. Mutima.
Mie huyo.
Binakuwa hai. Mbona uko sawa unaregea? Uko sawa uko bien?
Hakuna tabia grave mwalimu, niko tu na mamareze kidogo mumwili.
Mamaleze?
Itaendeka.
Maraba we Mutima. Susemeshe kweli rafiki yangu. Eh? Mimi siwezi sababu kama uko mzuri wala saa hauko bien. Sema kweli.
Ah, Kambale, kama vinakuendekeaka eju jikoseshe juu ya msichana wa Muhomuro.
Uchokozi yako njo haitaishaka rafiki yangu. Eh? Niko na lazima ukuwe en forme. En forme kabisa. Nisiende kosa mwenye ndakuwa nasozana naye mwa hii centre.
Sibuchimbire, sikia tu byako.
Mutima.
Karame.
Unisikilize kwanza. Unajua hapa tuko deja vile jamaa.
Ndio.
Eh? Kama kuna shida fulani, usisikie haya wala boga wala masito ya kutuelezea. Jisikie huru kabisa.
Mwalimu, umbabarire cyane. Sijui kama unaweza niruhusu nikuongeleshe kwenye Kambale haiko.
Bo, hakuna hata probleme. Bo, Kambale.
Mwalimu.
Sogea sikuli kidogo tuongee na Mutima.
Nakuaga peto sana huyu.
Mutima.
Papi, angalia kwanza na waka ka t-shirt, eh? Angalia. Unatukisa nako nika bien sana. Tena zinjo ziko kutan, papi. Mara na wote toka chini mtoto wangu, sibaki nyuma. Angalia ka t-shirt ka bien sana.
Mama, iye wanachapa ko dragon.
Ndiyo papi.
Ndio unafurahia. Poi iko saa ile tuma hata mtu analota usiku hii.
Acha kwanza muzaa papi. Si bodi ya bien hii, eh? Sema tu hauifurahia. Hapana kusema sema itakulotesha mubaya. Ah,
Ndio mama. Kutosha make buchimbi bila kuvicha. Sifurahia hii bodi. Sijua hata kama itanipendeza mimi ni lwa kabambi make lwa mkubwa sana.
Papi ni akabambi ae. Unataka tu kidogo ka kukubana. Unaweza kosha kwa maneke lakini.
Mama, hizi siku ni systeme ya majiste au corps, hein? Make bango inakubana make biceps yangu ionekane bien.
Maraba, wenjo bitu mingi kabisa. Hivi vitu vyote unavitoshaka tu mwa vile mafilmu unafataka.
Hapana hata mama.
Bosa ona hii nyingine. Angalia na hii nayo. T-shirt ya bien hii. Kama unakatala hii, sijui kama utapenda tena ya wapi.
Mama, injo ya bien vraiment.
Ndiyo, haone. Angalia tu gisiku. Ya mzuri nayo.
Akose tupime kwa enda angalia huku pembeni mabutike zengine juu minaona humu iko sani deuxième qualité tu ndio tutapata humu.
Papi, unaweza sema tu vile ae. Weye unajua engwe ya première na deuxième qualité, eh?
Mama, nami chanza kwa connaisseur mama, nami chanza.
Ah, papi, unawaza tuko nafanya muzao mwa isoko, eh?
Pardon mama, usisirike.
Tushazunguruka jo shatupiga mama boutique fasi yote tushapita pita, mais uko tunapenda unikomplike. Eh papi. Mbona hata watatusema sema mwa centre ville tushaenda huku tushaenda huku. Kama haupate turudia siku nyumba.
Mama, twende tu tutafute fasi nyingine tutapata tu yele.
Njoo wapi? Unataka nguo gani finalement?
Mama, niko tafuta tenue ya sport ile saa ya mwalimu, t-shirt ya bien sana.
Ah bon?
Ndiyo, maki mwalimu anapenda ivala sana, banachapa ako pomba mwa wa nguvu sana. Pardon mama, ile ndio mimi napenda.
Juu ya nini unapenda uvale style mwana mwalimu? Niambie.
Mama, mwalimu anavalaka bien na niko na lazima nikuwe navala tu saa yeye si make niko penda tu niishi tu saa yeye.
Bon, papi. Tupime basi angalia mbutike ingine. Si vile?
Ndiyo.
Eske atoka kumbuka ile dessin?
Ndiyo mama.
Hey, di, simama pale.
Yesu wa maoro.
Wewe ni nani na unaenda wapi?
Butoi, bikwae, ni nini?
Samani sana mtoni kama mimi nakushtura. Samani kabisa.
Lakini nini njo mko nafanya nyie wote nje saa hii katikati ya usiku?
Mie na wenzetu wote tuko hapa nchi. Manake tuko makini sana. Hatuwezi hata kusinzia. Tuko tunafuatilia muvuma yote ya kambi.
Njo kusema nini?
Juu tukilala tunaweza kushitukia Hodari na watu yake barisha ingia humo mkambi na barisha kudushambulia bila kujua.
Butoi, mimi naelewa. Lakini boga yenye tuko nayo mo mukambi. Lakini
Angalia usiseme vile mtoni. Unasababu kama mimi ndio nilitoa ushuhuda juu ya Hodari kuhusu ile dosia ya wizi ya dhahabu na kifo ya Petro. Unasababu? Na ile njoo ilituma wanafunga Hodari.
sikia Butoi, mbona kuko hapa nje bajeshi na bapolisi wenye kuchunga kampi yetu sisi wakimbizi? Hodari na jeshi lake hawezi kufanya kitu lolote.
Oh, kumbe wewe haujuaki. Kwanza wale wajeshi wote wenye biko wanachunga hii kambi yetu wote ni hapa Bugo. Bwana, mimi nadhani Komanda Karashi kuna njama yeye na Hodari, lakini sisi hatuwezi kujua.
Butoi, mimi najua kama uko na woga kuhofia usalama wako, lakini haikujua kusema kama kamanda Karashi iko na njama na Hodari.
Wewe acha ile. Ungelijua ungelisema kitu. Haujue kama Komanda Karashi alishafunga muziki ya 6 na kila mtu mwenye anajua habari fulani juu ya wizi ya dhahabu na kifo ya Petro. Mie sasa saba tanifika kombone mie njoo bure. Bwana, saba tanifika kubienda gufa tu.
Lakini Butoi, uko na uhakika kabisa na venye uko nasema? Nipatie kwanza kwa telefoni yako niite Nora.
Yesu mana yanje, nilikwambia nini? Njoo hapa panakia nikamata mimi nakufa. Mtoni mimi nakufa.
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mamba wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.